لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu ndugu yangu mtazamaji katika kipindi hiki maalum kinachozungumzia fadhila au sheria mbalimbali zinazohusiana na ibada ya udhiya, ibada ya kuchinja mnyama. Katika kipindi kilichotangulia tulisimama katika kipengele kinachozungumzia namna gani mnyama atatosheleza wale wachinjaji. Tukazungumzia mbuzi na kondoo ni kwamba ni kwa mtu mmoja mmoja, ng'ombe na ngamia ni kwa watu saba saba, sio zaidi ya hapo. Lakini hapo kuna kipengele ambacho ni bora tukakiweka wazi kwamba kuna swala tuliloeleza hilo la kutosheleza ni kwa maana ya kushirikiana, kwamba mnashirikiana kuchinja udhiya. Katika kushirikiana inatakiwa kama tulivyoeleza, ng'ombe kwa watu saba, ngamia kwa watu saba, mbuzi na kondoo kwa mtu mmoja mmoja. Lakini kuna swala la nia ya mtu anayechinja. Yani kwa mfano mtu kwenye familia yake akanunua mbuzi wake kwa ajili ya udhiya, akamchinja. Katika kuchinja anaruhusiwa kutia nia kwamba udhiya hiyo ni ya kwake yeye na familia yake. Hii inaruhusiwa kwa maana kwamba na wao watapata thawabu insha Allah za kuchinja huyo mnyama, lakini hawatohesabiwa wale familia kwamba na wao wametekeleza ibada ya udhiya. Wewe peke yako ndio umetakuwa umetekeleza ibada ya udhiya, lakini kwa sababu umeshirikisha familia yako, na wao insha Allah watashiriki katika thawabu hizo. Na ni vizuri mtu anapochinja basi ashirikishe familia, yani awaingize kwenye nia familia yake yote. Kama tulivyoona Mtume sallallahu alaihi wasallam alishirikisha familia yake na ummati wake. Kwa hiyo vile vile wewe unaweza ukaishirikisha familia yako katika nia, lakini hawatohesabiwa kwamba na wao, yani tutofautishe kati ya kuwaingiza kwenye nia na watu kwamba mmeshirikiana kutekeleza ibada. Nyinyi hapa hamkushirikiana kutekeleza ibada ya udhiya, wewe na familia yako. Ni wewe ndio peke yako umetekeleza ibada ya udhiya, lakini umewashirikisha katika nia ile, basi insha Allah na wao watakuwa wameingia katika hiyo nia. Kama ambavyo mafundisho haya yamepokelewa kutoka kwa Abi Ayyub al-Ansari, anasema kwamba kana ar-rajulu fi ahdi an-nabii sallallahu alayhi wasallam yudahi bishat wa yanwi, yani yudahi bishati anhu wa an ahli baitihi. Alikuwa mtu wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam anafanya udhiya kwa mbuzi kwa ajili yake yeye mwenyewe na kwa familia yake, yani anawashirikisha familia yake katika nia. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, usinyime familia yako fadhila na thawabu za udhiya yako, washirikishe katika nia. Sema, umwambie Mwenyezi Mungu kwamba hadha anni wa an ahli baiti, kwamba hii udhiya hii mnyama huyu ni kwa ajili yangu mimi na familia yangu, ili na wao washiriki kwenye thawabu. Ama swala la kula, hapa kuna maelezo au kuna maelekezo kwamba hizi nyama au mnyama tunayemchinja tunafanyaje? Tunamla wote au tunamtoa sadaka wote ama tunamtoa zawadi wote? Kuna tofauti ya sadaka na zawadi. Sadaka ni kuwapa watu wenye kuhitaji, watu wasiokuwa na uwezo, kuwapelekea sadaka kuwasaidia.
Zawadi ni kuwapa watu ambao wana uwezo, lakini mwenyewe tu ni watu wako unawapenda, watu wako wa karibu, marafiki zako, mashemeji zako, na wengineo, majirani. Hii unaweza ukawapa zawadi, lakini sadaka ni kwa ajili ya maskini ambao unawasaidia na wao wapate kitu cha kula. Kwa hiyo hapa maelekezo yanasema kwamba katika nyama ya udhiya tunaruhusiwa sisi tunaochinja kula sisi wenyewe na kuwapa vile vile na kutoa zawadi, kutoa zawadi kwa au kutoa sadaka. Na pia si mbaya, mtu anaweza akala akawala akamla wote na yeye na familia yake wakamla nyama udhiya yote bila kuitoa popote, au wanaweza pia wakatoa zawadi yote, au wanaweza wakatoa zawadi na sadaka wao wenyewe wakatafuta kitu kingine. Yote hayo inafaa, hakuna tatizo. Kwa hiyo tunaruhusiwa kula mnyama huyo, na hii mgawanyiko wake ni kama kule kwenye hakika. Yani ukiamua kumgawa basi sehemu iwe ni ya kwako wewe nyumbani pale kwenye familia yako mnakula nyinyi wenyewe, sehemu mnaipeleka kwa marafiki na majirani, sehemu mnapeleka kwa maskini. Lakini wanawachuoni wanasema mgawanyiko huu wa mafungu matatu sio mgawanyiko wa lazima, ni mgawanyiko ambao ni bora au ni mgawanyiko ambao unajuzu kufanya hivyo, lakini wewe mwenyewe unaweza ukala tu wote mnyama wako wote ukamla. Na katika mambo ambayo tunatakiwa tuyafahamu ni masala ya mambo ambayo ni haramu kufanyika katika udhiya. Hairuhusiwi kwa Muislamu kuuza chochote kile katika mnyama wa udhiya. Unapochinja mnyama kwa nia ya udhiya, basi inakuwa huyo mnyama ni umemtoa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na inakuwa hiyo kama ilivyoelezwa, unaruhusiwa kula kwa idhini ya sheria, wewe mwenyewe kula na kuwapa majirani, kuwapa marafiki, kuwapa maskini, lakini huruhusiwi kuuza. Hauruhusiwi kuuza hata kitu kimoja katika mnyama huyo. Kama kuna vitu vinahitajika na watu wengine, basi ni kuvitoa bure na wala sio kuviuza. Nyama huwezi kuuza, kwato sijui huwezi kuuza, ngozi huwezi kuuza, huwezi kuuza chochote katika mnyama. Ni haram kuuza kitu katika mnyama wa udhiya. Pia katika vitu ambavyo ni haram, haviruhusiwi, ni mtu kutoa sehemu ya mnyama huyo wa udhiya kama ujira wa mchinjaji. Yaani watu wanachinja, watu wanakuja wanachinja wanyama wa udhiya, halafu malipo yao wanapewa nyama au wanapewa ngozi au wanapewa nini, pia ni haramu, hairuhusiwi. Kama mchinjaji anahitaji malipo, basi apewe malipo yake kitu kingine ambacho sio yule mnyama. Lau mchinjaji atakuja kuchinja na yeye akawa ni mmoja katika watu ambao wanastahiki au wanafaa kupewa, ni mtu jirani yako, rafiki yako, au naye mtu ni maskini lakini naye akaja kuchinja, ukampa nyama kama udhiya, hukumpa nyama kama ujira wa kuchinja, hiyo haina shida. Lakini ukitoa kwa maana bana njoo uchinjie malipo yako utachukua nyama, hiyo hairuhusiwi. Na mimi nishawahi kushuhudia baadhi ya maeneo wachinjaji wanachinja alafu wanapewa nyama, wanapewa nyama kwamba ndiyo malipo yao. Hili kwa kusema kweli jamani halifai. Pia nimeshuhudia ngozi zinauzwa, yani mtu anachinja wanyama wa udhiya halafu anazikusanya ngozi zile, anakwenda kuzitengeneza, anapeleka viwandani, anaenda kuuza. Hii pia hairuhusiwi. Ngozi ile inafaa kutumika tu matumizi ya kawaida, kumpa mtu akatumie matumizi, kumpa mtu bure inafaa, lakini sio kuuza. Kuuza hairuhusiwi.
Usiuze kitu chochote katika mnyama wa udhiya. Usiuze kitu chochote katika mnyama wa udhiya. Unatakiwa utoe bure. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu wanapeleka hizi ngozi misikitini, na kuna baadhi ya nchi kabisa wanawatangazia watu, jamani, tunaomba mtuletee ngozi hizo hapa msikitini, tuna shida nazo. Yule utakayempa, ushampa ngozi, yeye sasa yuko huru, anaweza akauza, anaweza akafanyaje, kwa sababu tayari imeshakuwa ya kwake. Lakini wewe uliyechinja huruhusiwi kuuza, huruhusiwi kuuza hiyo ngozi, kwa sababu utakuwa umeharibu ibada yako ya udhiya. Katika mambo ambayo mtu anatakiwa kuyachunga ni adabu za kuchinja. Adabu za kuchinja, kuna swala la kuelekea kibla, kumwelekeza kibla yule mnyama ili uweze kumchinja katika hali akiwa ameelekea kibla. Halafu pia kuna al-ihsan fi tadhkiyatiha, kufanya wema katika kumchinja. Unapochinja mnyama unatakiwa kufanya wema katika kuchinja, kwa maana kwamba umchinje na kisu ambacho kinakata vizuri, hakitamsumbua, hakitamuumiza. Yani unaweza ukamuua mnyama hata kabla hajakatika. Kisu halikoi, unamsugua kwenye shingo, unamuumiza. Hapana, kinatakiwa kisu kiwe kinakoa vizuri, na Mtume swalla salam ametoa maagizo haya kwamba mtu anoe kisu chake vizuri ili ampe raha mnyama wake. Hakuna raha ya kuchinjwa, lakini raha ni ile kwamba roho yake itoke haraka, asipate maumivu kwa muda mrefu. Lakini pia katika hili kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandika wema kwa kila kitu, kila kitu kifanyiwe wema. Kwa hiyo basi, fa idha qataltum fa ahsinu alqitla, mkiua uweni vizuri, uweni kwa wema. Kwa maana kama kuna vile vitu vinavyotakiwa kuuawa, basi pia viuawe kwa wema, kwa maana kwamba kiuawe bila kuteswa. Kwa mfano, mtu ameambiwa uue panya, panya tumeruhusiwa kumuua. Sasa wewe unaanza kuchukua mijitu unamchokonoa, ushamshika panya na mtego, unachukua mijitu unamchokonoa chokonoa, hapana. Wema unatakiwa katika kila kitu. Nyoka pia ukitaka kumuua, muue mara moja. Kwa nini? Na Mtume anasema wa idha dhabahtum fa ahsinu dhibha, na mkichinja pia chinjeni vizuri. Waliyuhidda ahadukum shafratahu, mmoja wenu anoe kisu chake vizuri. Waliyurih dhabihatahu, na ampe raha mnyama wake anayemchinja. Kwa maana kwamba usimfanye mnyama akaumia sana kabla hujamkata. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, bado tunaendelea kukumbushana mambo haya ambayo ni muhimu katika ibada yetu hii ya udhiya ambayo muda wake hauko mbali. Ndio hivyo tuko katika tunakaribia kuingia, ili kila mmoja akiingia kwenye ibada hii aingie akiwa ana uhakika anachokifanya. Basi tuonane katika kipindi kijacho ili tuweze kuendelea kukumbushana mambo mengine. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.